Worship you alone. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We worship you, Jehovah. We give you all the glory. Ooh, alone. You are worthy to be praised. Imba na sauti yako. We give you all the glory. Oh, we give glory unto Jesus. Masia Rababo. We worship you alone. You are worthy. Be praised. You are the Lion, the tribe of Judah. We worship you alone. You are worthy. Oh, you are the Lion, the tribe of Judah. We worship you alone. You are worthy to be praised. We give you all the We worship you alone. You are worthy. Ooh, you are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We worship you alone. You are worthy. We give you all the glory. We worship you alone. You are worthy to be praised. You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. You are Alpha and Omega. We worship you Kwa Bwana kwa dakika chache, fungua moyo wako pia uniombee, ujiombee, uniombee, ujiombee. Wakati ufungue moyo wako ili tuweze kusikia neno la Jehova. Fungua moyo wako tusikie neno kutoka kwa Jehova. Fungua moyo wako, fungua moyo wako. Ambia Jehova unataka kufunzwa na yeye, unataka kurekebishwa na wewe, unataka kukubali mafunzo ya siku ya leo ikurekebishe, ikufinyange, ikufanye kulingana na mapenzi ya Kristo. We worship you. Uribaboshekeanda, hakuna aliye kama wewe Yesu. Umeinuliwa Jehova, umeinuliwa Mungu wetu, umeinuliwa Baba wa mbinguni. Hakuna na kutakuwa mwingine kama wewe, peke yako umeinuliwa, umeinuliwa Yesu, umeinuliwa Jehova. Ribaboshekererema sia ribaya Jehova. Na kuabudu Yesu, na kuabudu Yesu, na kuinua Jehova, na kutukuza Mungu wa Israeli. Hakuna na kutakuwa mwingine kama wewe. Umejawa na utukufu, umejawa na mamlaka, umejawa na uweza Jehova. Ni wewe, ni wewe ninaabudu mfalme, ni wewe ninatukuza wakati huu. Hakuna mwingine kama wewe. Umeinuliwa juu Jehova, umeinuliwa Yesu, umeinuliwa Yesu. Pokea sifa zote mfalme, pokea sifa zote Yesu. Utukufu wote ni wako Mungu wa Israeli. Na kushukuru Mungu wangu, maana wewe ni mfalme. Tutakaze, takaza anga ya wakati huu, takaza anga ya wakati mfalme. Asante maana umetuleta pamoja ili tukaweze kusikia kutoka kwako Jehova. Na kualika wakati huu Yesu, na kualika Roho Mtakatifu, na kualika Baba wa mbinguni, na kualika, naalika presence ya Jehova iwe pamoja nasi. Ninaomba pia presence yako iwe pamoja nami. Naomba mafuta mapya ya wakati Mungu wa Israeli. Ninaomba neema yako iwe pamoja nasi. Roho Mtakatifu wa Mungu tawara, tawara Roho Mtakatifu wa Mungu, tawara, tawara Roho Mtakatifu wa Mungu, tawara Roho Mtakatifu wa Mungu, tawara Roho Mtakatifu wa Mungu, tawara, ufungue watu wako, tawara, utufikie na njia ya kipekee. Tawara Roho Mtakatifu wa Mungu, unene nasi, nena nasi Roho Mtakatifu wa Mungu. Naomba mafuta mapya, naomba ufunuo kutoka kwako, naomba that you may cover me with thy blood, Lord. Naomba Jehova utusaidie kuwa alert, kuelewa maandiko na kutenda kulingana na maandiko na kukubali maandiko. Roho Mtakatifu tawara, tawara, tawara wakati wa neno, unene nasi Roho Mtakatifu wa Mungu. Tuachiachilia kwako, maana tunajua wewe ni mkuu na ni kiongozi, ili utawale maisha yetu. Na ni katika jina kuu la Yesu Kristo sisi sote tuseme amen, amen, amen. Naomba tuketi. Tuketi. Ninawahubiria nikiwa nimeokoka. Kristo amelinda moyo wangu, niko na furaha, ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tutasikia neno la Mungu yenye tumekuwa nayo sasa kwa muda, tuseme kama siku Sunday tatu hivi nne, na leo pia ni faithfulness, lakini tunaona faithfulness in little things or small things. Kwihokeka tumaundu-inĩ tũrĩa tũnini mũno, tumaundu tunini, tupetipeti, tumaundu tũrĩa tũteanagĩria kana tukonaga taka tutagĩrwo nĩ kwĩhokeka. Faithfulness in little things or small things. Na tutaona maandiko yenye wengi wetu wanaijua, that is Matthew 25:14 to 30, ni refu. Kuna Luke, the same scriptures imeripitiwa in Luke 19:11-27. Tutamalizia na Luke 16:10 to 13. Najua Jehova atatutendea mema. Usijali, nitarudia tunapoendelea. Ninawakaribisha nyinyi nyote msikie mkiwa huru, mkiwa katika nyumba la Baba, hata na wale wananisikiza kwa mitandao, nawakaribisha wakati huu. Nataka nirudi nyuma kidogo, though sitadwell pale kwa sababu ya time. Niseme kwamba last Sunday tuliweza kuona a few on soul ties. Tuliona vile Jonathan na Daudi walitie, na tukaanza kuangalia maisha yetu, maana hao walienda. Tukaanza kuangalia vile wewe na mimi tumetie, Either kwa kwenye umewahi kuwa kwa kanisa ukapenda huyo mhubiri mkatie kiroho, ama ukapenda mtu tu ukamwona mkatie, either kwa business, mtoto kwa mzazi, mume kwa mke, ties are all over. Unaweza kutie na mtu kulingana na venye unaongea naye zaidi. Ukiongea naye mara nyingi mnashinda, na ni mtu mmoja tu, mnakaa mkiongea mkiongea, through communication mnaweza kutie. So hiyo kufungwa pamoja ama kushiriki pamoja inaweza ikawa ni njia nyingi, sio necessarily iwe ni ya mume na mke, although watu wanainena na njia hiyo. Mimi niliiona na njia mingi, watu wanatie as partners, na ama unasema tu bora upende mtu kama vile Jonathan alipenda Daudi. Kwa hivyo kuna mmoja anaanza, huyo mwingine anaingia tu polepole, na nikawape homework pamoja nami ya kuenda kuangalia hayo mambo ya their soul ties, na uone venye unaweza kuuntie, witigithukania na andu aria wenendana nao, wale wamewahi kuwa marafiki wako, ama either in marriages, relationship yoyote ile, na ungali unasikia kwamba hao watu wananifuata. Ili uweze kuingia mahali uko free, basi lazima uwe na kitu yenye tunaita disconnection. You can disconnect yourself ili uweze kuingia mahali uko free. Hata hapa kanisani, ikiwa uko na ties elsewhere, umewahi enda makanisa kama 10 ama 5, na huko mkashiriki sana na mhubiri, na si mbaya by the way, na ndio maana unaona mtu anaenda na anarudi, ni kwa sababu mko na soul tie. Huku break ama huku muomba ruhusa ukitoka mahali pale. Ukiwa hapa kuna sometimes unasikia I'm not comfortable. Ai, sijafika mahali nilikuwa nafika nikiwa mahali fulani, maana kuna tie elsewhere. Kwa hivyo tuliongea mambo na ties na tukasema tutaenda kudeal nazo na tutaendelea kudeal nazo Mungu akitusaidia, na tutaendelea tukifunua mengi mengi mengi. Unaweza ukawa kuna mtu labda alikuajiri, maana hiyo nilisikia jana somewhere, mtu labda alikuajiri ama ukakaa na yeye na akakupenda sana, ukamfanyia kazi vizuri sana, na yeye akasema kwa moyo sasa, akamkatae kwamba kiasi ya kwamba hawezi akakuachilia uende kwa kazi ingine ama uende ufungue kazi yako. Kwa hivyo ni vyema urudi kwa ule mtu, ujue venye mta disconnect, ama ujue wewe mwenyewe venye unaweza kujidisconnect ili uweze kuweka kazi yako ama ili uweze kujisimamiza wewe mwenyewe. Kwa hivyo ikiwa kuna mahali tunajua tumewahi enda na tukajicommit, in any area you committed yourself, labda ni by vow, covenant, ni vyema uende you disconnect yourself, isipokuwa ya marriages. Hiyo iko sawa. Ikiwa ungali kwa marriage, hiyo iko sawa, unaendelea nayo, bora ufulfill. Basi tu ni kwa nini Jehova ametuleta pamoja leo? Hata leo tumeletwa pamoja na neno la Mungu kwa sababu many of us aingi aitu matikoragwo ehokeku na tumaundu tunini. Na ndio maana Jehova ametuleta pamoja. Many of us, we are not faithful in little things or small things. Aingi aitu, we are not faithful. Na Jehova, maana Jehova aliiweka ndani yangu, kwa hivyo aliona hivyo hata mimi na wewe, na akatuleta pamoja ili tuweze kusoma siku ya leo na tuone kama ni vyema kuwa waaminifu na mambo kidogo kidogo ama sio vyema. Lakini najua kwa maandiko ni vyema kuwa mwaminifu. Kwa hivyo tutaenda moja kwa moja sasa kwa maandiko yenye ni ya Matthew chapter 25 14 to 30. Tusomewe na Kiswahili.
Matthew mlango wa 25 14 hadi 30. Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake, akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake. Akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile yule Mwenye mbili, yeye naye akachuma nyingine mbili faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5, akaleta talanta nyingine 5, akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja yule aliyepokea talanta 2, akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja yule aliyepokea talanta 1, akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe umtu mgumu, wavuna usichopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaifisha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mregevu, ulijua ya kuwa nafuna nisichopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno.
Amen, amen. Najua tumesikia maandiko na kawaida yangu nataka kudemonstrate kidogo. Nataka kudemonstrate na niko na mazoea ya kudemonstrate na wanaume. Leo nitatumia ladies, na usiwe na uoga tafadhali. Any frontier? Haya, hakuna frontier. Wale ambaye si waoga, nimepakisha moja sasa. Wale ambaye si wao ladies, wale ambaye hao wengine ni waoga wote. Hao wengine wote ni waoga. Hao wengine wote ni waoga. Kana kama ndio ni mbia. Hata ikiwa tutasoma nazo venye ilivyo. Haya. Ndire tikamo kumbothera, nataka kudemonstrate. Haya, Mama Jimmy Kunja, thank you. Thank you. Aha. Eh? Na tafadhali mimi nikidemonstrate sitaki uende ukope, juu nataka kufanya venye maandiko imesema. Jina, lakini tukimaliza mtanirudishi? Sawa. Hii mtihani ni kali. Mtajionea tu tukisoma tu saa hii. Mimi tuseme ndiye the boss now. Si pastor ni the boss na nataka kusafiri niende mahali fulani. Na hawa ni watumishi wangu. Sasa ninataka kufanya nini? Na kuna kuomba. Tafadhali hakuna kuomba. Juu ninaenda. Ninataka kuachia hizi pesa. Alafu nikirudi munipe ikiwa na faida. Wenda ufanyize kazi, nikirudi usiuende. Kokirugamire. Yurutirie wira. Nikirudi Uniletee ikiwa na faida. Hiyo ni 100, hizi ni 200. Enda ufanyise, siuende. Haya. Sasa hawa wanapewa kazi na wanasimama tu karibu na boss. Aha. Na wewe mandamu, yes, as big as you are. Ukirudi ujue ni faida. Ilitendeka hivyo kwao kwa dakika chache. Bwana ametoa baraka bure na yule atakaye
Apokee.
Unajua na wape muda wa kufanyisha. Nikiimba hivyo, nikimaliza watakuwa hapa. Bwana ametoa baraka bure na yule atakaye apokee bure. Bwana ametoa. O Bwana ametoa baraka bure na yule atakaye. O Bwana ame awe. Hold on. Sijakuita hata. Angalia na huku hivi. Unaona venye watumishi wanakuwa. Kwanza alienda kufanya kazi akarudi na mtoto. Weka we, ai, simama. Unaona we, simama hapa tafadhali mtumishi. Wewe si mtumishi wangu. Alienda peke yake lakini arudi na nani? Wapi baba mtoto? Ni mimi nikimaliza wimbo wafanyikazi wangu wote warudi. Sasa rudi na urudi na mtoto, usikose kurudi na mtoto. Pia itaonyesha unfaithfulness. Bwana ametoa baraka bure na yule atakaye. E Bwana ametoa. E songea, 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 baraka za kungoja. Songea, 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 baraka. Ah, songea, songea, songea. Oh, songea, songea, baraka zangu. Ah, songea, songea. Oh, songea, songea, baraka zangu. Ah, songea, songea. Songea, songea, baraka za kungoja. Sasa nimerudi na ninataka kusikia kila mmoja wenu penye amefanyiza kazi pesa zenye nilimpe. Tuanze na Mary kwanza, tunampigia makofi maana alienda bila mtoto kutafuta kazi akarudi. Tuacha tuone kama ako na faida ama ni ya mtoto. Sawa, na ujue inatendeka hivyo. Ongea Kiswahili tafadhali.
Niko na faida ya 50.
50. Uko na faida ya 50? Uko na faida ya 50? Ehe, well done. Thank you. Hata nitatuma. Well done. Tulia tu. Ehe. Huyu mwingine nilikutuma na 200 ufanyize kazi. Uko na faida ya ngapi?
320.
Uko na faida ya 320? Thank you. Nitawape tu kazi yenu saa hii. Ehe. Nilikutuma na 500, nikuachia 500. Uko na faida ya ngapi?
1000.
We! Thank you. Haya tunaanza hapa sasa. Hata hii ni zaidi. Huyu ni mkali. Huyu ni mkali, uzuri wameninunulia raji. Sasa Biblia inasema nini? Sikia, Makena Maito amerudi hata si 1000 ni venye hakuelewa na mahesabu. Unajua hata wengine wakienda kufanyiza kazi wanashindwa na mahesabu. Nilimpe 500 akarudi na ngapi? Profit zote ni ngapi? 15.
1500.
Aya, Miriam nikampe 200. Umerudi na ngapi Miriam?
320. Oh, 520.
Eh? 520 nilikuwa nimesikia 320. Unajua hesabu? Hapa hesabu ni kali. 320 juu. Aya.
Mama Jimmy maana alienda kwanza akapata mtoto. Kwanza alienda akapata nini Mama Jimmy?
Mtoto.
Na nikimpe pesa alikuwa peke yake. Wakati alienda
Kuja na mtoto.
akapata nini?
Mtoto.
Kwa hivyo profit yake ilikuwa aje? Ndogo. Si ndio? Si ilikuwa ndogo. Ilikuwa ndogo. Aha. Basi Biblia inasema nini? Turudi pale kwa mahali ananena na wao after he has returned back a kid. Twende. Hapo sasa. Baada ya siku
Akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5.
Wacha niongeze mwingine tafadhali. Nataka kuongeza mwingine ili iwe applicable. Nataka kuongezea mwingine na tuimbe ili aende tumngojee. Kunja blezo. Si hata yeye ni mtu mkubwa. Ni athia maeka kithaa kingi huyu. Enda na hii lakini uniletee ikiwa na faida na ndoka kibithe. Hoya, sasa tukiimba tutangojea Mbleso atuletee ikiwa na nini? Blessings. Atuletee ikiwa na nini?
Faida.
Songea, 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 baraka za kungo. Umerudi. Nilikupe shilingi 10 uende ufanyishe kazi, ulete ikiwa na faida. Umekuja na ngapi? Thank you. Sasa hii itakuwa very applicable. Kaa hapa. Aha. Umerudi na ngapi? Umerudi na 10. Kwa nini? Patia Mbleso anajua kuongea Kiswahili by the way. Kwa nini? Na si ningekuwa na mtu turubeni sasa. Singekuwa unafanya hii ya microphone. Ehe. Sasa Mbleso atatuambia ni kwa nini ayalete kwanza 10 na utuambie ni kwa nini umerudisha ikiwa 10. Ehe. Kwa nini umerudisha ikiwa 10 yenye nilikupea Mbleso? Kwa sababu?
10.
Kwa sababu?
Kufanyisha kazi.
Au kufanyisha kazi. Thank you. Thank you. Thank you. Kapo. Kapo. Thank you. Thank you. Kapo Mbleso ninakuja. Haya tuende moja kwa moja kiti sasa. Haya baada ya muda mfupi, ama baada ya muda,
Baada ya siku nyingi,
Siku nyingi. Thank you.
akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5,
5. Ndiye huyu. Tunaenda moja kwa moja. Huyu ndiye nilimpe, niliachana na mambo na talanta maana tuko hatutaelewa. So nikaenda kwa pesa. Nilimpe 500.
akaleta talanta nyingine 5,
Kwanza yake ilikuwa ni zaidi. Si ni kweli? Hakuleta ngiri, ilikuwa ni zaidi. Ni nini ilifanyika? Aliambiwa aje na the boss?
akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5. Tazama, talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi.
Ya mengi. Anawekwa sasa kutoka 500 amerudi na ngiri.
Juu ya mengi.
Atawekwa to the level ya nini? Tuthie tuthie.
Yeah.
Kwake tumetoka kwa mamia. Amepelekwa the level ingine ya maelfu ama zaidi, kwa sababu amekuwa mwaminifu na 100, 2 mpaka 5.
Amen.
Ehe, hivyo ndivyo alifanyishwa na uingie kwa hiyo level. Aha, thank you. Aya, huyu mwingine naye alipewa 200.
Akaja yule aliyepokea talanta 2. Bwana, uliweka kwangu talanta 2. Tazama, talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako.
Kuna kuwekwa juu ya mengi. Juu si ni kupanda sasa.
Ya mengi.
Unajua ni kwa nini tunakaa kwa level moja ya pesa?
Hata si pesa peke yake. Wacha niongee juu ya pesa. Kwa nini tunakaa kwa level moja ya pesa? Hata uking'ang'ana upati. Unakaa tu kwa level moja, maana hata wakati uko na kidogo unakuwa ni faithful. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Basi anaambiwa na yeye aingie kwanza, kuna furaha, furaha, furaha. Kuna wengine nao wanaingia pale wanapandishwa, lakini wakuangi na furaha. Umewahi ona mtu akifanya kazi kwa ofisi lakini hana furaha? Afurahii ile kazi. Lakini ikiwa uko faithful na kidogo tu, unaingizwa kwa furaha na level ingine iliyo juu.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Hallelujah. Haya, tuende kwa the same same person na huyu mwingine naye hata anastahili na punishment.
Amen.
Juu kwanza mtoto ulitoa wapi? Sikukutuma uniletee mtoto? Haya sawa, tuendelee.
Akaja na yule
Na juu sasa alifanya mistake kwanza apotee. Si ni kweli? Aha. Aha, tuende kwa blessing.
Akaja na yule aliyepokea talanta moja.
10 sasa ilikuwa ni 10.
Akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wafuna usichopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi.
Blessing alisema hakufanyisha
kazi.
Akaitwa nani? Sisemi ni yeye sasa. Tuachane na mtoto. Hata sitamguza.
Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu, akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mregevu.
Bwana aliitwa mbaya. Mwenye afanyisi kazi aliitwa, anaitwa mbaya. Ehe, twende ya pili.
Na mregevu.
Lese. Mugota, mugota.
Ulijua ya kuwa navuna nisichopanda, na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba. Nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo.
Sikiza, ile mbaya zaidi ni kwamba ikiwa utakuwa faithful na ile ndogo tu na kenye umeambiwa unanyang'anywa. Nionaga ukiruta wira gwekaraga ugitunyagwa. Kwani amuniongerezei? Ni maandiko. Lazima kuwe kuna area kandogo tu, kidogo. Unajua kuna tu area tundogo tundogo. Wachana na mambo na tithe. Hiyo ni major. Mlezwenda. Sitaki kudemonstrate hapo kwake na hiyo inaweza kutendeka juu ya mafuta. Unasikia naambiwa aje kitu, rudia hapo kidogo tu, kidogo.
Basi mnyang'anyeni talanta hiyo.
Ananyang'anywa nini?
Talanta.
Rĩu nĩ kĩu atanarutithia wĩra. Maana instructions ilikuwa enda ufanyise kazi uniletee ikiwa na Profit.
faida.
Naye aliweka akaanza kuongea mambaya ya mwenye alimpe. Kaanza kuongea, yeye hakukula yeye, sawa, ndio alirudisha, lakini akaanza kuongea mambaya, akaanza kuongea mambaya, akaanza kuongea mambaya, akushughulika. Lakini wakati bosi alirudi, alisema nini? Anyang'anywe. Anga nikio tutunyagwa. Aya. Kumbe ndio maana tunanyang'anywa kila mara. Unaweka kazi inafika mahali sikuisha. Ya, nigutunywo. Kunde nasema sisi sote tafadhali, wewe unarudisha yako, unaleta message kwako, unaleta message mimi. Labda kuna area ilikuwa ni dogo sana, si ile ya tithe, anatea building, anatea ke, ni kadogo sana, kadogo tu. Kumbuka tunaangalia faithfulness in small and little things. Tuto nini muno? Kumbe kuna area kidogo sana. Uguo kanini tu. Ulimesa tu ukawa ni faithful. Sasa ukinyang'anywa inaenda kwa nani? Hiyo ndiyo mbaya zaidi sasa. Mwenye amekuwa faithful, mwenye wa kwanza. Na nikio tuonaga itonga ituraga iro ito. Na tukaigaga na ithuĩ nĩ mandevo woce.
Aya, jina la Yesu lipewe sifa. Basi mbaya ni kwamba ati huyu mwenye amekuwa ni faithful na ile ndogo. Kwanza bandi resort yake ni kunyang'anywa. Riu agakorwo ni mundu wa gutunyagwo, gutunyagwo. Na tunyo kwanza inapelekwa wapi? Mwenye ako na mingi. Kwa hivyo ni kumaanisha mwenye ako na mingi ataendelea kuwa juu. Ataendelea kuwa, maana alijua siri ni kuwa mwaminifu na kidogo yenye uko nacho. Area hiyo very little small kadogo kabisa, unakuwa faithful kidogo. Basi mwishowe anaambiwa nini?
Mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele. Lakini asiye kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa.
Thank you. Hiyo ndio the bad result. Naye mwenye anafanyisha kazi, mwenye ni faithful, agia kana utere. Abundance grace. Anapewa abundance grace, anaendelea na kuongezeka na kuongezeka na kuongezeka. Sasa lete masomo kwako jione sasa. Unajiangalia, sijui ni area gani umewahi fanya kazi. Na ugakorwo unokora tunyo wewe mawira ko tunyagwa, ama unaambiwa unaahidiwa kazi lakini inaenda na mwingine, mpaka unasikia sasa ule producer mkubwa ndiye anaendelea kuwa anatembea kila mahali. Nimeisikia tu. Jina la Yesu ni vyema tukubali, si ni kweli? Tunafunzwa na maandiko, tukubali siku ya leo. What if sasa umepewa gift na Jehova? Gift, umepewa gift ufanyishe ka? Na wewe unaiweka kwa mfuko. Kazi yako ni kuangalia wale wanakosea. Jina la What if umepewa gift na Jehova na umeweka wapi? Na uifanyishi kazi. Kazi yako ni kuona mistake. Yako iko kwa nani? Kwa mfuko. I thank God niko na mfuko leo. Yako umeweka wapi? Kwa mfuko, lakini unaangalia na uko na the same gift na mwenye unaangalia sana. Unakaa ukimonta. Mahali tu atakosea. Unaona tu mistake peke yake. Ni nini kinatendeka? Kwamba hiyo gift inachukuliwa inapewa mwenye ako na mingi ama mwenye anafanyisha kazi. Kwa hivyo hatutakuwa na vita tena. Ukijigundua kwamba kuna kitu nilikuwa ninafanya mbeleni na sifanyi saa hii, uelewe kuna mahali ulikuwa ni faithful ama hukufanyisha kazi. Naye mwenye kupeana wakati anaangalia, kuna wakati hata yeye anakuja kumonta, anaona yako umelalia, yako umelalia, anape mwenye anafanyisha. Jina la Yesu lipewe sifa. Hayo ndio matokeo mabaya. Wacha tusikie tena kenye Jehova angependa tujue siku ya leo. Kumbuka tunasoma on faithfulness in little things or small things. Tu tunini, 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 tunini. Aha, twende sasa kwa the same same ni text tu, lakini imewekwa kwa another Luke 19:11 to 27. Pia ni refu, lakini najua itatusaidia.
Luka 19:11 mpaka 27. Waliposikia hayo, aliongeza kusema mfano, kwa sababu alikuwa karibu na Yerusalemu.
Sikia, aliongeza kupeana mfano, na labda hawakusikia ya kwanza ama hawakuelewa ya mfano ya kwanza, so hata hii ni ya pili ili tuelewe zaidi. Akaongeza sasa mahubiri yake tena, akaongeza mfano mwingine ili tuelewe zaidi, na ndio iko katika Luke 19. Twende, najua tumesoma verse 11.
Basi akasema, mtu mmoja kabaila alisafiri kwenda nchi ya mbali ili ajipatie ufalme na kurudi. Akaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha. Akawaambia, Fanyeni biashara hata nitakapokuja. Lakini watu wa mji wake walimchukia, wakatuma wajumbe kumfuata na kusema, hatumtaki huyu atutawale. Ikawa aliporudi ameupata ufalme wake, aliamuru waitwe wale watumwa aliyowapa fedha, ili ajue faida aliyopata kila mtu kwa biashara yake. Akaja wa kwanza akasema, Bwana, fungu lako nimeleta faida ya mafungu 10 zaidi. Akamwambia, vema, mtumwa mwema, kwa vile ulivyokuwa mwaminifu katika neno lilo dogo, uwe na mamlaka juu ya miji 10. Akaja wa pili akasema, Bwana, fungu lako nimeleta mafungu 5 faida. Akamwambia huyo naye, wewe uwe juu ya miji 5. Akaja mwingine akasema, Bwana, hili ndilo fungu lako ambalo nililiweka akiba katika leso. Kwa maana nilikuogopa kwa kuwa umtu mgumu, waondoa usichoweka, wafuna usichopanda. Akamwambia, nitakuhukumu kwa kinywa chako, mtumwa mwovu wewe. Ulinijua kuwa mtu mgumu, niondoaye nisichoweka na kufuna nisichopanda. Basi mbona hukuweka fedha yangu kwa watoao riba, ili nijapo niipate pamoja na faida yake? Akamwambia waliosimama karibu, akawaambia waliosimama karibu, mnyang'anyeni hilo fungu, mkampe yule mwenye mafungu 10. Wakamwambia, Bwana, anayo mafungu 10. Nawaambia, kila aliye na kitu atapewa, bali yule asiye na kitu atanyang'anywa hata alicho nacho. Tena wale adui zangu wasiotaka niwatawale, waleteni hapa muwachinje mbele yangu.
Umefikisha wapi? Verse.
27.
Wacha turudi verse 20. Kuna kitu kimenifanya nirudi pale verse 20.
Akaja mwingine akasema, Bwana, hili ndilo fungu lako ambalo nililiweka akiba katika leso.
Ehe, akaambiwa nje?
Kwa maana nilikuogopa kwa kuwa umtu mgumu, waondoa usichoweka, wafuna usichopanda.
Na mimi niruhusu tu niongee, maana ninaisikia kwamba hii leso, kwani ni akina nani wanakuwa na leso? Hata Kiingereza inasema napkin. Pia ni wao, pia ni wao. So mama tunanenewa leo na hii text ni yetu, na tujiangalie pamoja nami tafadhali, tujiangalie tuvitu tundogo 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 tenye tunakuwa unfaithful. Mimi niko pale naongea na wamama, hata si kwamba tu wazee watasikia message ni ya kila mmoja, lakini ni sasa imenichallenge nikashindwa hairesho. Si haiwezi ikawa na mwanaume, of course. Mwanamke ni kumaanisha wengi wa wale ambaye tunaficha ficha tunakuwa ni faith, wengi majority ni wama. Si ndio? Na koberera anafunga. Kwa hivyo wamama wengi sana wako na hiyo jambo ya kufunga. Hamkusikia hiyo? Ni venye sitaki kuita roho. Kwa hivyo wamama wengi wengi wanaweza kufanya nini? Umewahi enda kwa harusi unaona bibi harusi akifungwa nini? Kai, kwa nini amu kama taranjariria niki? Oba kwa ni yao munene. Ai, bibi harusi anafungwa na akina nani? Leso? Oba kwa ni arume. Na wengi wao ni kufunga asipate nini? Hamjui? Ama kufunga marriage. Na sana sana ndakayo ukagia mwa.
Sisemi wote. Tafadhali, mimi sisemi na ninasema sisemi wote. Sema sio mimi. Ikiwa we ni mama, sema sio mimi. Lakini hapa wamama wamemulikwa na neno la Mungu. Wamama ni kumaanisha wamama wengi ni maovaga kana kuoberera makauga mateke. Unasikia Miriam akicheka? Nasema wamama wengi wanafanya nini? Wanalia sana, sina kitu. Hata ikiwa aje unasikia akisema sina kitu, lakini kiobereretwe ku Oi maba mutinjaririe na ni maandiko.
Wareso.
Ni leso. Wamama tunaonenewa na Jehova siku ya leo kuwa faithful na tuundu tunini.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa. Na wale ambaye tuko na mazoea ya kufunga, tafadhali naomba tafadhali, hata ikiwa ni hii wimbo. Onokwanirwe wamama nĩ tutige kwa bandu nĩ tutige kuruna na leso.
Rwimbo. Rwimbo.
Tuachilie waimbaji waende mbali.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Kwa hivyo tunanenewa nini? Kwamba huyu naye alifunga hakufanyisha kazi hata yeye. Wakati mkubwa alikunja akasema, mimi yangu nilifunga hapa, ninakunjua. Nakunjua venye wewe ni mkali. Shika mali yako. Naye akaambiwa kwa heri na kutoka hapo unjue ni kwa heri. Mbeca rĩu wauga nona sio kwa heri. Ciabe wa uria wi nyingi piu. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo tunapoendelea kufunga tukifikiri ya kwamba tunajisaidia, kumbe unajimaliza. Mimi niko out of topic. Kumbe unajimaliza.
Unajimaliza.
Yeyote sasa, hata ikiwa ni mwanaume, ikiwa unaendelea na kufunga na kufunga na unaongea uongo, unakuwa ni faithful, kumbe unajimaliza. Noko gutunywa ibe uria wina ki uria urabota kurutithia wira.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa. Na nilimwambia siku ile ingine, kuna mahali tulikuwa na mzee kwa kanisa, mama fulani, na nilikuwa nampenda, alikuwa na ongea na ndimi, na kuambia ndimi kama samaraika.
Amen.
Siku moja, maana nilikuwa chialende wa wamama, tulikuwa na soko na tulikuwa tunachangiza huko, so nikamuuliza dada, hata 100 hivi. Nilimwambia hiyo story, najua ninarudia, hata 100 tukichanga. Anasema oi mwaru wa baba, ona ke ucio bereretwe ku mwari wa baba, ona ke uliza mzee anajua ale pastor wao. Si ni kweli? Onariki na ikarite kuria mbere sumbi nilikuwa nimekaa kwa mama. Onariki dada mwari wa ithe witu, mwari sada onariki. Tukachanga na ikawa hivyo. So after watu walienda, the committee wakaachwa na tukahesabu mahesabu yetu, na ilikuwa jioni jioni jioni, tukamwona ndiye ule anarudi tena kanisani. Wakati tulikuwa karibu kuvuka barabara tuende kwetu, akatusimamiza. Basi juu tunamjua, tukasimama, akaanza kulia, akatukaribia na akaanza kulia. Nikamuuliza dada ni nini? Ndekerai. When it is late. When it is late, ndekerai. Hata wakati mlikuwa mnasema 100, nilikuwa na ngiri 3 nikiwa nimefungia. Lakini zimepotea. Utunywa. Jina la Yesu lipewe sifa. Hallelujah. Imagine kidogo tu 100 ama 100? 100 ama 100? Amefungia ngapi? Unaona mahali ninaweka hapa? Sijui kama wanakuanga na nguo na shuka, sijui mimi. Sijui ingine inawekwa hapa hivi. Anafungia hapo hata ukisema nini? Ai, gotire. Ai. Na hata ana change sura. So mama ikaenda hivyo 3000 ikaenda ikaenda. Sasa nikaanza kujiuliza, hai, na hizi ndimi zote. Alikuwa anaongea na ndimi wewe. Na si wa kuokoka tena, hata labda alikuwa ameokoka mbele yangu. Nikaanza kujiuliza, hai, hata Jehova akaniweka ndani yangu, enda uambie pamoja nami, wafunze mambo ya faithfulness in small. Ona tunyamu tunini tu. Mwathani arenda tukorwo ehokeku. Jina la Yesu lipewe sifa. Ikiwa utakuwa mwaminifu na kuambia, si umesikia hata mfano nigute Ũteaga. Haleluya. Jina la Yesu lipewe sifa. Hivyo ndivyo tumesikia neno la Mungu likituambia. Ninataka kudemonstrate tena, lakini wacha tuende kwa Luke 16 10 13. Pia itajirudia tu, ni ile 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 ile, ni tondu Mwathani arenda tumenye ringi. Luka 16 10 to 13. Pia ni the same same message, lakini ninajua tutajua mengi siku ya leo. Ni demonstrate kidogo tena.
Luka 16:10 hadi 13. Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia.
Na Blesswa angaliwe saa hii ndio anafanyanga. Twende.
Na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Basi kama ninyi hamtakuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana mali ya kweli? Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe? Hakuna mtumishi awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana ama atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali.
Tusomee na Kikuyu sasa. Ndio hapo na ndipo nitamalizia. Tuacha tuisikie na Kikuyu. Luke 16 verse 10 to 13.
Luka 16:10 kinya 13. Mũndũ wa kwĩhokeka na indo nini mũno, ũcio ehokeka na iria nyingĩ o nacio.
Sijui kama tumesikia Kikuyu venye inatoa poa. Mwenye anaaminika na vitu ndogo zaidi, tu ndogo, hata zile kubwa zikiwa mingi atakuwa faithful. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Unafikiri ati wake na wanaume na wanawake wanatoka nje ya ndoa kwa nini? Wanaanzanga na tule tundogo. Sifikiri ati ni kitu kinatokea ati mtu anatoka kwake. Anaanzanga ya ground. Anaanzanga na ground. Uko tu within the house. Anaanza kuwa unfaithful. Mpaka si sasa ni training, si ni training. Ukijitrain tundogo tundogo unaenda unasikia pale pale mwenye ako mwaminifu na ndogo anaenda akipandishwa, naye mwenye ni faithful na ndogo upande ule anaenda akipandishwa kuwa unfaithful. So anaanzanga na tundogo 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 kubenanagia rimwe angaguka gari angakuba hiyo sasa hiyo, kisha anasomoka. Haleluya.
Amen.
Tunaanza na ndogo ndogo na ndio tunafunzwa na Jehova siku ya leo. Hebu soma tena.
Luka 16
Hiyo tu mstari wa 10, sitaki yote.
10. Mũndũ wa kwĩhokeka na indo nini mũno, ũcio ehokeka ona nyingĩ o nacio.
Thank you. Sio kama kuna mtu angependa kuwa kwamba anatrustiwa mambo makubwa makubwa makubwa, not only by God, even by men.
Amen.
No twende kwibukirwo maundu manene. Nitwambirie na turia turona tuni.
Tonini.
Jina la Yesu lipewe sifa. Riu riria urabenania kaundu kateba ria kari, riu ukamenyaga uri niko urabinga murango wa maundu mane, unafunga kuberera leso. Usisiwahi sahau hiyo. Ndio we ni faithful ukamenya ni karesoro. Hiyo kitu yenye unafunga sasa ni wewe unajimaliza. Jina la Yesu lipewe sifa. So mwenye mwaminifu na mambo tundogo tundogo, huyo ndiye anaweza kuwa mwaminifu na mambo makuu, si ndio? Hata hapa kwenye tuko saa hii kuna mtu mwenye siwezi nikampe 100 aniletee kitu kwa supermarket ama ngiri. Anaweza kuja nayo lakini aseme hizi zingine zimepotea. Si ni kweli? Kuna, unajua ni kwa nini hatufanyangi masoko na Kutoa kandi. Pale mwanzo tulikuwa tunazitoa, lakini wengi walikuwa nachukua magacangithia no magekĩra ndũĩ. Mũtigecirie Jehova ndaiguaga kana mwĩcirie ndangĩhota kũmũteithia. Nĩ inyuĩ mumaga njĩra-inĩ cia Jehova, mwamwĩta ndangĩigua ningĩ. Eni sisi hata mimi tunaambia ni ithuĩ tuma, hata mimi sasa tuko pale. Tafadhali sisi sote tunafunzwa na maandiko, sisemi ni yenu, ni hata mimi. Angĩkorwo ndũngĩhokeka. Niliandika testimony yangu hapa. Mzee anajua kwenye wakati si kwenye saa hii tunakunywa maziwa. Kitambo kuna mahali tulikuwa tunaendea maziwa. Na mimi mtu akinidanganya nitajua. Ukiwa ni faithful kwa very little nitajua. Tukaendelea na ninalipa tu kwanza, ninalipa vizuri. Lakini nikaanza kushuku kwa moyo wangu, nasikia hii si lita moja. Hii si lita moja. So mpaka nikanunua kaile ka container ya lita. So kila mara nikiwekewa ninakuja ninaangalia. Unajua nilirealize per week alikuwa anatoa kidogo kidogo kidogo, ngekirwo 900. Unafikiri na si hata hiyo isitoshe, anaweka tu maji kidogo. Tuni tundireta tuni. Ai, mutiranjariria niki? Tuni tundireta tunini. Tunini no ni no tuimbie mutue no turuge mandathi no ndu ni tuthi tuimbite. Jina la Yesu lipewe sifa. So mwishowe nikasema no. Na si mtu mmoja, watu wa wengi sana wanaweka maziwa nini maji. Na wale ambaye tuko kwa duka ama tuko kwa kama tukienda kununua nyama, ikiwa huoni vizuri, unasema 200 unawekewa 90. Unajua tunakaanga mbali. Sijui kama tunajua tukienda kununua nyama unakaa mbali kwanza kukiwa na laini. 200 na unakaa hivi kama mdosi. Naye mwenye anakata pale anakuwekea 180. Na anatoa kwa haraka sana ili akatakate. Jina la Yesu lipewe sifa. Ingine ni kwamba nilikuwa na shule na nikaajiri akuku mwanamke. Atumia umuthi nĩ tũkũthoma ũhoro wa muno we kanga iye gututeithia mwanamke na sitamtanja. So tulikuwa tunawekea watoto uji sukari. Nikawa nanunua sukari every now and then. Man, juu mimi natumia sukari, so nikaona hii, nikasikia ni my spirit tena hapana. So mimi nikaomba Mungu, naomba nimshike. One time nikiwa kwa ofisi nikasikia this is the time. Na ni mimi roho Mungu hajawahi nidanganya. So mimi nikaenda marathon, nikamkuta tu vile amefunga. Nasuka tena. Na vile alinisikia alikimbia. Kina Miriam alikuwa nursery. Alikimbia, nikakimbishana naye. Mimi najua kukimbia. Nikakimbishana naye na tunakimbia shule. Nikakimbishana naye, akaingia kwa nursery na akairusha upande ule mwingine wa dirisha. Na mimi nikamwambia ukae hapa haraka. Nikaenda upande ule mwingine na nikachukua. From there nikamfuta kazi. Unafikiri ni wangapi wenye wanatupikia? Nikabanoge nikwirugira. Anyway. Jina la Yesu lipewe sifa. Nimeona tunyamu tunini kasukari, imagine. Kasukari. Wengine wale ambao ni wazee wa lika langu ni kuficha sukari. Mwanoria kwani hakuna sukari leo? Ai, no rathirire. Ana time uende anaweka. Tundogo tundo. Wale ambaye tumeajiriwa, tuseme kama akina Munene sasa upande kama ya mjengo kanya kazi yenye tulikuwa tunafanya, sisemi ni wao Munene, tafadhali. Wacha nitumie hii. Wanaimba mbosi nini? Madhaa. Sometimes hakuna mahali watapeleka simiti, lakini masaa. Mbosi muno cia kwa mathaa. Small small things. Jesu nĩabatairio nĩ ũtheru, wĩmenyerere ndũgakorwo nĩ kuga ugaga ndeto na mĩ ngoro-inĩ.
Hapa ya kwamba mimi sipendi my sister anitembelee. Kamuuliza kwa nani? Sikumbuka ni sister, eh? Hayuko hapa tafadhali, kwanza leo hakuingia. Sipendi my sister anitembelee. Kwa nini? Akinitembelea hivi niende choo, manjani, kasukari. Na hapa kanisani ndimi nakwambia ndimi. Ndimi ni zile za moto. Sijui kama uko na sister na brother kama mwenye unasikia, hai singependa anitembelee. Sijui kama uko naye. Sijui kama Ketu uko naye. Ketu ndukanjaririe we. Okonji aka kasukari guku uge. So najua tunakaa na Keti sana. Niuka kwambithaga hapa gatingiika. Juu nimewahi imbwa sana. So small small things nicio ndirarĩria mo o hamwe na niĩ tafadhali, o hamwe na niĩ. Umewahi tuma mtu sasa ni ndina turamu hapa na najua mzee alishindwa kwani nabeba kangu ile turamu twake njoke mbea, anajua napenda kupeana. Nataka kufunza kidogo. Sisi sote tunaona zinafanana na mimi najua bei yake ni moja, lakini mtu ambaye ni unfaithful na to small things unaweza kumtuma aende akwambie hii ya blue ni 30, hii ya green ni 50, hii. Kuna mahali tunaenda na mtu fulani hapa hapa kununua vitu, sitataja juu ataona hii video. Mimi nikienda ninaambiwa bei hii, nikituma mtu hapa naye anaambiwa bei nyingine, lakini hiyo iko mdosi naye anasema hii, hiyo iko juu ni ya nani? Hiyo iko juu ni ya nani? Ai, tungethia hiyo guo, ngethia hiyo guo. Jina la Yesu lipewe sifa. To be faithful in small. Hallelujah. Hivyo ndivyo Jehova anataka tujue siku ya leo. Wacha tusome tena na Kikuyu, maana sisi sote ni wa Kikuyu. Wapi Jimmy? Jimmy kuja uniambie tura mtoto tu magate. Jimmy najua menyere muno we na small things, small things. Ndio? Haya tu, na tu, pesa ngapi hii? Na hii? 10 20. Unasikia? Ngoja. Mmesikia Kenya amesema? Inakuanga hivyo. Mmesikia Kenya anasema 10 20? 10 20? Ni uguo. Tupigie Jimmy makofi. Hamjasikia Kenya amesema wewe? 10 20. 10 20? Kuja nikubariki. Na uwe mwaminifu kutoka siku ya leo. Umesikia? Uwe mwaminifu kutoka siku ya leo. Yes. Hiyo ukiandika nayo uendelee kuwa mwaminifu. Si ni kweli? Basi tunasema nini? Sasa ikiwa ni watoto wetu na ni watu wetu na tumerealize hao watu they are unfaithful, tutakaa na wao? Ungikimutwara ku? Kwani mwana waku ungemutwara ku? Kwani utampeleka wapi? Ni wikaraga nake ubithite indo. Twimenyerere, tumaroriei, tuangalie sasa watoto wetu, mke wako. Si hata labda wewe mke uko hapa na kinoti kingigagĩrĩrwo bau, lakini ulijulikana. Hivyo tu inawekelewa unachomo. Small small things kama kufua nguo, unakuta kwa mume kuna 100, 200. Unasema nini muburi wa ndoe? Si Mungu anaona, si yako. Afadhali umwekee umwambie ninaomba, na isiwe ati uko na mahitaji juu uliona. That is unfaithfulness. Jina la Yesu lipewe sifa. Mungu anataka sasa tutuike no tutrustirwe maundu mane. Na ili tupelekwe juu, ndiramwira no twambire ku work out on the ground. Jina la Yesu lipewe sifa. Hallelujah. Tuendelee na kusoma na Kikuyu.
Mũndũ wa kwĩhokeka na indo nyinyi mũno, ũcio ehokeka na iria nyingĩ o nacio. Nake ũrĩa ũtarĩ wa kwĩhokeka na indo nyinyi mũno, ũcio ndangĩhokeka o na iria nyingĩ nacio.
Basi, tuendelee.
11. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, mũngĩkorwo mũtehokekete na ũtonga ũrĩa ũtarĩ wa ũthingu, no ũngĩmwĩhoka na ũtonga ũrĩa wa ma?
Thank you. Ningependa ni kwa mikono tafadhali, ishara ya mkono. Ni nani angependa kuwa anaimbisha? Hapa hata even leo si wa kuimbisha, kuhubiri. Nani ainue mkono wake juu? Usuta utamanaga muno, unatamani. Na si kwambii ukuje hapa mbele, tunataka kusoma. Akwa nuendete muno kubunjia. Nuendete unduma, anga nuendete rwimbo, anga nuendete, ainua mkono juu. Tene ile mwathani ni faithfulness na ni mabendi na mnapenda. Hata Mleso anapenda sana. Thank you. Tuweke chini sasa. Ikiwa haunjafanyiza hii kazi, hii tu ndogo tudogo, twende kwa hiyo verse.
Nĩ ũndũ ũcio rĩ,
Ni ũndũ ũcio rĩ, ehe. Tunaambiwa kumaanisha kuna yale tumeso. Haya.
Nĩ ũndũ ũcio rĩ, mũngĩkorwo mũtehokekete na ũtonga ũrĩa ũtarĩ wa ũthingu.
Thank you. Utonga riu ni maundu maya yenye tuko naye hapa athiri. Ina Kiingereza ndivyo inasema, maya maguku thi, mabiashara, tusukari, tubesa, anga nini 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 hiyo.
No ũngĩmwĩhoka na ũtonga ũrĩa wa ma.
Thank you. Hiyo ni swali sasa. Angikorwo ndwi work out on the ground na hii tu yenye tuko nayo yenye ni yetu, nani anaweza kukupatia yenye ni ya Jehova? Kamutaranjokeria. Ĩni tugacokia bau hakuna. Ukarekereria andu matwarithie. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Tuendelee na kusoma.
Na ningĩ mũngĩkorwo mũtehokekete na indo cia mũndũ ũngĩ.
Ehe, tuseme sasa umeajiriwa. Unaenda kwa makoma. Thank you Kate leo. Thank you. Sasa umeajiriwa, umeajiriwa and you are not faithful na wĩra ũcio wa mũndũ. Rĩu nĩ mũndũ kangu andĩkĩte. Kama sasa mimi ninafanya kazi hapa na watu kama tatu hivi. Ikiwa Mama Jimmy is not faithful na hapa hivi. Ulesie na waige wake. Hai, si ni maandiko? Si ni maandiko? Tusome tena tusikie. Ulesie turemagwa ni kuiga mawĩra nĩkĩ? Kana kũgĩa waku kana kwandĩkwa. Ehe.
Na ningĩ mũngĩkorwo mũtehokekete na indo cia mũndũ ũngĩ, no ũngĩmũne iria cianyu inyuĩ ene.
Thank you. Angĩkorwo ndũngĩmbũkĩka na indo cia mũthuri ĩ, no rĩ ũngĩkũba ciaku. Watinda ũkĩnjĩra ũrenda wĩra. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Nani hakuna work out on the yours. Work out on the ground. Nĩbo rĩu twĩ ground. Wĩ kaũndũ kau wĩ nako nĩko ndĩreta ground. Ikiwa wewe si faith, tuseme kama Ruben. Ruben kaithire nikutumie. Mi sijui kwa nini natumia. Angĩkorwo Ruben ti faithful habaĩ ĩgũkũ kanitha wao nĩguo ndĩreta ground. No ngĩmwĩbokera makanitha mangĩ. Nimetumia tu hiyo, napenda kutumia Ruben sana, na ikiwa iko hivyo Ruben uende work out on the ground. Si ni kweli? If you are not faithful, mahali tu uko karibu tu na wewe, nunge gutwara Nairobi riu. Nwikarire Mwea nginya ngũthiĩ kũu ngiaga tũcukari. Jina la Yesu. So tu, ni challenge kwetu tafadhali, ni challenge. Ni challenge. Ni challenge kwetu. Ni kweli? Ni challenge kwetu. Sisi sote tumetamani, kwani pastor abunjire kabinda kanene atia nino ana no mbunje kumukira. No nginya ukorwo faithful ambe work out on the ground. Na ti kwambĩrĩria gũkũ nĩ kuma mũciĩ. Yes. Jina la Yesu lipewe sifa. Tuna work out on the ground leo, tunachallengiwa pale kuria ground twikaraga atia ground. Kwi acio acio mate, acio acio tutinda nao na tugakoma nao. Acio acio matona ndeire. Tuna, are we faithful? Nasikia nikiomboleza. Nasikia nikiomboleza maana Jehova nataka kuwa na wafanyikazi wengi, lakini sasa tukifika on the ground wengi wetu hatujatoka kwa ground. Rĩu tukwambĩrĩria ground, tuthondeke ground nigetha twambĩrĩrie kurutwo ground tukiambata. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Ehe, tuendelee. Imeisha?
13.
Ehe.
Gũtirĩ ndungata ĩngĩhota gũtungatĩra athani erĩ. Nĩ ũndũ no kinya ĩthũre ũmwe, yende ũrĩa ũngĩ.
Thank you. You cannot serve two masters. Nĩ kumini ndũngĩtuĩka ni faithful Na ni faithful, no nginya wikare kumwe. Yes. Jina la Yesu lipewe sifa. No nginya ukorwo kundu guku
Kũmwe.
Kumwe. Ona ndungikorwo na mĩciĩ ĩrĩ, no nginya ũkinyithie magũrũ kũndũ gũkũ, tondu kumwe no gũtuĩka ni faithful, kĩmũciĩ kĩmwe ũgatuĩka ni faithful, gwĩ ciana imwe ũgatuĩka ni faithful. Jina la Yesu lipewe sifa. Nasema huwezi ukawa na nyumba mbili, huwezi ukawa na marriages mbili, maana kuna marriage moja utakuwa ni faithful, lazima uweke miguu yote huko. Jina la Yesu lipewe sifa. Hata ukijaribu aje, na ni ukweli, nasema ni ukweli, hata ukijaribu aje itakuwa hivyo, kuna kwenye utafail.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa. Una undu mwana ndungikorwo na makanitha igiri, no nginya ukorwo neno. Yes. Hallelujah. Ndungituikaga ati kwi bindi wi faithful na unfaithful. Amua kuwa faithful ama kuwa unfaithful. Yenye tumesoma siku ya leo ni kwamba ikiwa hatutaweza kuwa tutakuwa faithful kwa to small things, kakiria tubeagwo gitutunya kinapewa mwenye ako faithful, mwenye anaweza kufanyisha kazi. Na hiyo kufanyisha kazi ni kuwa faithful. Sasa ukipewa jukumu yoyote na Jehova, ifanyishe kazi. Na juu kuna wengi sana wako na pembe pale na wako na root kwa unfaithfulness na ni wetu, tutawafanya nini? Tutaendelea na kuwaombea, tuendelee na kuwapenda. Na ikiwa unajua weakness ya mtu ni pesa, usimwekee karibu, unaficha, ugekera leso. Amen. Si ni kweli? Kwa nini umweke kwa temptation? Aragikwe magerioni niki? Ati ushinde ukimtuma na unajua atakula. Si ni kweli? Lazima apepewe pesa, anafuatwa kila mahali. Hallelujah. Jina la Yesu lipewe sifa. Hallelujah. Tusome pamoja sasa, nimemaliza. Nimemaliza. But result yake ni kwamba ikiwa utakuwa faithful na to small things, uboro uyu wa Ngai muthaka muno ndungibewa guo. Uyu No nga utusupportire riu. Even me. Jina la Yesu lipewe sifa. Ikiwa basi uko unfaithful na uko umeajiriwa somewhere, my daughter anasikia uko unfaithful pale, ufikiri ati kupewa yako. Aya, si ni maandiko imesema, si mimi, ni tunafunzwa to work out on the ground. Tu kuturi ni kumwathania murikirie umuthi. Jina la Yesu lipewe sifa. Tunaambiwa kwamba ikiwa wewe si faithful na to small things, hata mambo makubwa koguna nikio urona tutingikuba maundu manene. Wezi. So uta remain kwa small things. Tutu nini uguti ndio kia kugukibenanagia. Uking'ang'anaga na tuo, ukang'ang'ana, unaenda juu, unaenda chini, ugoka kaiwa gikamba kuthie kimutoboro, ukarudi back to normal. Baria chini, maana you've been unfaithful. Basi tumesoma nini Kate? Tupeane microphone sasa. Obo, ninafurahi juu leo nitachange pattern. Ruben quickly enda kwa mkundi. Hey, at least hata hao watu wa YouTube wamezoea kusikia Keti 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 Keti. Ai. Hey, hiyo ni mbaya. Huh? Anauliza kani kanisa ni Keti peke yake. Umesoma nini?
Unatosheka na ile kidogo uko nayo.
Kutoseka?
Na unaifanyisha kazi ile kidogo uko nayo.
Unakuwa faithful, si kutosheka. Unakuwa faithful na kile kidogo uko nayo.
Uko nayo.
Sawa, jina ni faithful tafadhali, eh? Tutigacenji pattern. Tiguo? Ni kwihoke, turathoma ũhoro wa kwihoke. Ni wa kwihokeka. Thank you Mukundi, tondu ukikosa kutosheka ndio unakuwa ni. Thank you for that revelation. Thank you. Enda kwa somba. Usitoke nje ya topic, tuko kwa faithfulness.
Faithfulness na ile kidogo uko nayo. Sasa hata ukipata ile kubwa utakuwa more faithfulness. Ukibarikiwa.
Aya, twende kwa chairman. Sijui Monta leo imeenda wapi Ruben? Acha. Sawa. Na huku niambia. So, Ruben akiwa ni faithful, Na vitu za hapa achunge sana asikae na hii ile tulianza nayo. Umeniona, nilikuwa ninaona hakuniambia na nilikuwa hapa. Thank you. Hata ninasikiza sauti sisikii. Thank you.
Ukiwa faithful na ile kitu kidogo, Mungu atakufungulia kuwa faithful kwa mambo makubwa.
Makubwa, si ndio? Utaendelea kupanda. That is, twende. Twende kwa Brian, usiende kwa Maito this time. Nataka kuchange kidogo na ninamalizia pale ili tumalize. Najua kuna wengi wanasema hata uko unfaithful kwa time. Brian?
Ile kidogo uko nayo, unafaa ufanyie kazi ndio upate hiyo ukubwa. Na
Uwe mwaminifu. We, thank you, thank you, thank you. Tuwapigie makofi wote wenye wamejibu. Sasa naomba tusimame, alafu sasa ulete message kwako. Ni wapi utaenda napeana homework. Tuko na homework siku ya leo. Tuthi ground. Usije hapa kanisani, hapa kanisani tuko sawa. Tukiwa hapa tuko sawa, lakini kwenye tumetoka, kwenye wenye tunaishi na wao, kwenye tunafanyia kazi ndio wanatujua. Kama tuko faithful, hata ikiwa ni mtoto, tafadhali, mtoto anajua mama ako hivi, baba ako hivi. Tunajulikana huko. Huko tunajulikana. Ni tuthii tuthondeke ciana citũ nacio itume tumenyage andu aya na aria, mami angiaria niekaga. Wewe mwaminifu milele na milele, milele na milele, milele daima.
Wewe mwaminifu
Wewe mwaminifu milele na milele,
milele na milele, milele na milele, milele daima.
milele na milele.
Wewe mwaminifu milele na milele, milele na milele, milele daima.
Mimi mnyamaza, nasikia ninenea parent, mzazi kati yetu naomba. Hata mimi ni mzazi wa watoto watatu. Mzazi, tafadhali wazazi, tumefanya watoto wakose kuwa na wokovu. Nene mzazi mwenye kila mara anasema na afanyi. That is to be unfaithful. Kana kumutunya, akamubanga, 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 lakini at the end akamutunya, akamugaruruka. One time tulikomboa shamba na my sister. Sitaona haya ya kusema vile kwamba na my sister na my father akatwambia kwamba my sister mdogo kutuliko atakuwa na angalia the record tukienda kuuza manjani. Lakini pale mwisho kwa bonus baba yetu alienda na pesa zetu, alitupe kidogo. Sijui kama wewe uko hivyo. Ukatinda ukiaria, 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 lakini wakati wa kupeana ukageuka, unageuka, unaongea, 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 lakini wakati wa kurelease, that is to be unfaithful. Kabokire kana uge ndikubea sindite ciaku kiite ciaku indo aindenjereria ya ciari githe indo ti ciaku. Yes, uko na right ya kuambia mtoto sikupei. Hata Miriam anajua, unasiona kwa simu lakini siko na kazi. Miriam ndiye mtoto wangu mdogo, ndiye the last born. Miriam mimi yangu simu kila mtu anaiona. Unasiona lakini iko na ka? Yes, ananipangia na no. Unasiona lakini not this time. Naomba tu tuwe discipline. Jehova tusaidie kuwa faithful. Tutige tugatume ciana citũ imene ũhonokio. Imene kanitha twana tutingiturumirira. Jina la Yesu lipewe sifa. Sasa tukifika katika hiyo area, ninajua tumejiona kule tukoretwo unfaithful. Umefikiri umeumiza watu wangapi moyo? Unawaambia kitu na ufanyi. Unachukua pesa yao lakini hautawafanyia kazi. That is to be unfaithful. Ukifikiri utapata kazi, Ugakorwo amĩomba na gacu. Jina la Yesu lipewe sifa. Ninaomba tujirudie leo, tujirudie, tujirudie, tujirudie. Peleleza moyo wangu Bwana, peleleza moyo
wangu
Bwana,
peleleza moyo wangu Bwana Yesu uingie.
Asiwezi bila wewe Bwana,
siwezi bila wewe Bwana, siwezi bila wewe Bwana Yesu uingie.
Peleleza moyo wangu Bwana,
peleleza moyo wangu Bwana, peleleza moyo wangu Bwana Yesu uingie.
Asiwezi bila wewe Bwana,
siwezi bila wewe Bwana, siwezi bila
wewe Bwana
Yesu uingie.
Mwambie aingie Yesu. Ambia Yesu aingie abadilishe maisha yako. Ambia Yesu aingie, maana he is faithful God. Akusaidie kuwa faithful in little things. Rimama shakarababoyanda. Ambia Yesu, karibisha Yesu. Jehovah is faithful. He is faithful God. Rababo sheketeri mamasia. Mwambie aingie, mwambie aingie. Anangojea kukaribishwa ili akutengeneze, akufinyange, akufinyange uwe faithful. Rababo shekerere mama yando. Oh, ribabo ya rimama shekete yanda ribabo yanda. Rikata rababo yanda rimamaya. Umewahi jiuliza ni kwa nini unaweka kazi zikianguka? In very small things unakuwa ni faithful. Rama mama mama shekete yando ribabo yenda ribabo ya rimamaya rimamaya. Rikata rababo sheke yando rimamaya ribaboya. Oh, ribaboyanda ribaboya rimamaya ribabo sekete yanda. Jipeleleze, jipeane kwa Bwana. Ambia Jehova kusamehe, ambia Jehova kusamehe. Mwambie akutengeneze, mwambie akutengeneze, mwambie akuwezeze, mwambie akuwezeze. Hata mimi namwambia niwezeze. Not that I'm 100% faithful, but hata mimi naambia Jehova niwezeze kuwa faithful in all things, in small things. Rima mama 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 shekata rababoyanda ribaboya rimamaya ribaboya. Nena na Jehova, nena na Jehova, nena na Jehova, mwambie akusamehe, mwambie Jehova akusamehe, ambie Jehova akusamehe, ambie Jehova akusamehe, ambie Jehova akusamehe, ambie Jehova akusaidie, ambie Jehova kuguse tena, ambie Jehova kuguse tena, ambie Jehova karibisha Yesu, maana he is faithful God. Karibisha Roho Mtakatifu wa Mungu, maana yeye ni msaidizi. Roho Mtakatifu ni msaidizi, Roho Mtakatifu ni msaidizi. Oh, ribabo yanda rababo yenderere mama sia rababo yanda. Oh, robo ribabo shekete yanda rima. Ni wangapi wamewahi pewa kibarua ya kulima? Badala ya kulima na kulima yote ama kutoa majani yote unafunika ribaboyanda. Wengine ni kukovia hiyo kuharvest. Unaacha deliberate kwamba ukijua ninaacha ili nirudi nyuma ati ni kukovia, na unajua that is unfaithfulness. Rima mama sheka rababoyanda rayando ribabo shekete yando rimamaya. Jehova tusaidie, Jehova tusaidie, tuombe Jehova tusaidie, tuombe Jehova tusaidie. Ikiwa unasikia kwamba unalemewa, ujue hiyo ni foundation.
Kuna wengine iko very firm, upomoe hiyo foundation, useme ya kwamba kama vile tunapomoa mijengo tunajenga ingine mpya. Karibisha Yesu aingie na umwambie hutaki huo mjengo tena, hutaki kuwa hivyo tena, unataka kuwa faithful, maana unataka kupandishwa, unataka kuenda juu. Oh, ribaboya rimasikiando ribaya nayando ribaboyanda. Naomba tutulie, tutulie kwa dakika chache. Najua tumejijua, kila mmoja wetu anajua, hata Mungu wetu anatujua. Unajijua, hata labda unajulikana na watoto wako, mume wako anakujua zaidi hata venye uko unfaithful. Kwa biashara watu wanakujua venye uko unfaithful. Hapa kanisani unajulikana venye uko unfaithful. Kule kwenye unaishi watu wanajua hivyo, na umesikia sauti ya Mungu. Sijui kama uko pale na unaambia, unasema ni mimi. Ungependa kusaidiwa na Jehova. Ungependa kusaidiwa na Jehova. Ikiwa uko pale basi inua mkono wako juu nikuombee neema. Jehova akuwezeze pamoja nami. Sijui kama kunaye angependa kusaidiwa na Jehova kuwa faithful in small things. Tazama mfalme, tumeinua mikono yetu juu, tumerealize in one way or the other tumekuwa ni faithful, especially in small things, Lord. Tuomba Baba uturehemu, tusamehe kwanza, maana wengi wetu tunafanya tukijua, wengi wetu hatukuwa tunajua kama ni dhambi. Mungu wangu, tazama vile tumenyang'anywa kazi mingi, wengine wetu tunastahili kuwa promoted, tuwe tumeenda juu zaidi ya mahali tuko. Wengine wetu tunastahili kuwa tunapata pesa mingi, lakini labda tulikosea kwenye tulipewa kibarua one time. Masia riba boyanda. Ama kuna labda tunakuwa ni faithful kwenye tumeolewa ama kwa wale tumeoa. Mungu tusamee, tusamee Baba, tumejua we have been unfaithful. Tukule tutu unfaithful God in small small things. Onasia kwiranira Mwathani. Tuomba utusamee Baba, tusamee Yesu, tusamee Mfalme. Na maana wewe tu wewe ndiye unaweza Baba kutupandilisha. Tuomba ukaingie ndani yetu, tupandilishe, tutengeneze Baba, tutengeneze Mungu wangu, maana nitukwenda kuona tukiambata, nitukwenda Mwathani, nitukwenda kuona tukiambata mũrũ wa Ngai. Nĩnjũĩ Mwathani kwĩna kũndũ tũigĩire gwitũ kwega kwega gwa gũikaraga twĩna gĩkeno. Wengine wao wenye kunao mfalme wako faithful no matiri makenerera Mwathani, matiri makenerera mawĩra mao Jehova Ngai. Ona ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũma ũmũthĩ maingĩre gĩkeno-inĩ gĩaku. Kumbali mfalme, naomba tu, ninaomba Yesu, ninaomba wale ambaye mfalme tulimesa kidogo tu Jehova na ukaachana nasi, twaomba mfalme that you may restore us, and maana tuko season ya restoration. Ninaomba Jehova uka restore us once more, start with us afresh in the mighty name of Jesus Christ. Ambaniria mona ithuĩ omora mĩako ĩrĩa mĩkũrũ, pomoa mijengo hiyo ya kale Jehova, pomoa hiyo mijengo Jehova ya unfaithfulness, pomoa hiyo mijengo Mungu wetu. Tazama Jehova, tunajulikana na kuwa ni faithful. Mami angiuga guti undu, hakuna kenye anaweza kutimiza ama he does not fulfill. Tuomba utusamee Yesu. Tazama vile tunasomeka vibaya na watoto wetu Mungu wangu, vile tunasomeka vibaya na ume zetu Baba, hata majirani Jehova. Lorie Mwathani ũrĩa twanahingĩrĩria ciana citũ Mwathani, hata na sisi venye tumewahi funga kazi zetu Mfalme, kwamba tunakaa mahali pamoja kila mara ni kunyanyaswa, kunyanyaswa, kunyang'anywa. Jehova Mungu wangu, turejeze tena, turejeze Baba. Tusamee Mungu wa Israeli, tusamee Mfalme, tumetubu yote, tumetubu Yesu, tumetubu. Mayando riba bosheke anda riba. Naomba uanze nasi upya Mungu wa Israeli. Naomba ukapomoe huo mjengo wa kale wa unfaithfulness Lord. Kumbali Jehova, kutukumbali tena, tukumbali tena Jehova. Ndugetikire Mwathani gututaraniria na aria makarira tene na tene Jehova. Ndugetikire mũrũ wa Ngai, give us another chance Jehovah. We are praying that you may give us another chance. Tondu na twirire we Ngai wa rita rĩngĩ. I know you can do it again, Lord. Naomba Jehova utukumbali mara tena, utuoshe na damu yako, tusafishe na damu yako Yesu, tusafishe na damu yako Mfalme mkuu. Anza pamoja nasi upya Mfalme mkuu. Tazama wengi wetu even we pretend wakati tumefanya kitu kwamba sisi ni wasafi, lakini tumekuwa ni faithful kichini chini.
Ribaboya rimamaya Jehova. Tazama wengi wetu Baba tumekuwa na mipango ya kando kule nje Baba. Watoto wetu wanaumia maana we are not fully faithful to them. Rimaseka yano mfalme, tusamehe Jehova, tusamehe Baba. Anza pamoja nasi upya Mungu wangu, tusaidie kuwa faithful no matter what. Tusaidie Mungu wa Israeli, twajiachilia kwako maana wewe ni Mungu wetu. Tuombe rita ringi, tuthondeke rita ringi, tufinyange tena. Uanze pamoja nasi upya Mungu wa Israeli, twajiachilia kwako maana wewe ni Mungu wetu na kwamba unasikia. Tuomba neema yako ikawe juu ya kila mmoja wetu, na ili tukaweze kuwa faithful kutoka siku ya leo, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo kanisa tuseme amen.